Kwa majina naitwa Edward Biampanju, mfanyakazi wa Vodacom, natokea kitengo cha Acquisition Channels. Nakumbuka mwaka huu mwezi wa 4 tulianzisha programu yetu ambayo ilikuwa inaenda kuwazawadia mawakala wetu kwenye utendaji wao wa kazi. Hii program tuliwaambia hawa mawakala wetu kwamba tutawapeleka, zawadi kubwa itakuwa ni kuwapeleka South Africa. Hii zawadi tulipoitangaza hiyo mwezi wa 4, tuliwaambia kwamba tutakuwa na magrupu mawili. Grupu la kwanza litaenda Novemba na grupu la pili litaenda mwezi wa 4. Kwa kuanzia sasa safari yetu ya Novemba tumeshaifanya na tumeifanya kwa siku 4. Tuliondoka hapa tarehe 20 Jumatatu kuelekea South Africa kupitia Ethiopia. Kwa tulipofika kule, lengo la kwanza tuliwapeleka kwenye makao yetu makuu ya Vodacom South Africa. Ya pili tuliwapeleka kuonyesha maeneo mbalimbali ikiwemo kupitia miji ya Soweto, Sandton, baadaye tukamalizia na Pretoria na kuwatembeza kwenye maduka mbalimbali ya kule South Africa. Na hapa ninapoongea tumefanikiwa kurudi salama siku ya leo na tunatarajia kuifunga kesho. Programu hii kama nilivyosema ni ya utendaji kazi, na utendaji kazi huu ni wale waliokuwa wamefanya vizuri katika huduma zetu, katika utoaji wa huduma zetu mbalimbali. Na tuliigawanya katika kwenye kanda zetu 5, ndo tulipowapata hawa washindi. Kanda zetu ni kanda ya kati, kanda ya pwani, kanda ya kaskazini, Nyasa pamoja na ya maziwa makuu. Na tulitafuta washindi watatu watatu kila kanda. Kwa maana hiyo washindi waliopelekwa South Africa wako 15. Na ilikuwa ni programu ya kuwapongeza kwa juhudi zao za kazi. Na hawa mnaoona nyuma yangu ndio washindi walioweza kufanikiwa katika kila kanda kwa utendaji wao bora. Yaani hawa ndio utendaji wao uliokuwa bora zaidi katika utendaji.
Jina naitwa Paulo Lakisi Mfukwe, ni mshindi wa wale washindi wa Vodacom Star Tanzania, natokea mkoa wa Songwe, Mbozi Territory. Kwa kweli safari ilikuwa nzuri. Vodacom imetufanyia kitu kizuri, kwetu ni kama surprise. Tumeenjoy, tumefanya mambo mengi, tumetembelea Vodacom ya South Africa, tumeona wanavyofanya kazi. Kwa kweli Vodacom kwa hili tumeenjoy, tunashukuru sana. Pia kwenye swala la matembezi tulifanikiwa kutembea maeneo mbalimbali ndani ya South Africa kama Pretoria, Soweto na pale mjini Johannesburg. Tunashukuru sana Vodacom kwa surprise hii mlioweza kutufanyia sisi kama wafanyakazi bora toka Tanzania, na muendelee kuwa hivi hivi. Safari ya kwanza tumeenda tumeenjoy, na wengine mtakaoenda safari ya pili, kwa kweli kule ni kuzuri. Tumeenjoy, tumeujua mji, tumejifunza mambo mengi, wenzetu wanaishije kupitia Vodacom.
Naitwa Rose Adam tokea Arusha. Tumejifunza vitu vingi kuhusu kazi. Kwa mfano, kwa wenzetu wanafanya kazi kwa upande wa kwao hamna nanili freelancer. Wana sehemu za vituo kama maduka madogo madogo. Wanawake wenzangu na wajitume, wafanye kazi kwa bidii ili nao waweze kujionea vitu ambavyo tumekuja kujifunza sisi. Na washauri wanawake wenzangu wajitokeze kwa wingi, waje kufanya kazi hizi za freelancer, watajipatia kipato na vitu vingi. Washauri wanawake wenzangu waje Vodacom, watajipatia kipato na watajifunza mambo mengi kupitia Vodacom.
Leuben Silas Lameki. Inaongeza vitu vingi kwa sababu cha kwanza tumeenda huko, tumeenda Kutoa yale mawazo tuliyokuwa nayo, kwa hiyo tumerudi tuko vizuri zaidi. Kwa hiyo yale mawazo ya kazi, kwa hiyo tumetoka kule tuko vizuri zaidi. Kwa hiyo tumejifunza vingi, utendaji kazi wa South Africa jinsi ulivyo, na pia tumejifunza mambo mengi mno. Kwa hiyo mimi napenda kushukuru Vodacom, ni mtandao mkubwa, mtandao uko vizuri, unajali mafreelancer wake. Napenda kusema waendelee hivyo hivyo ili wasukume sisi vijana tuendelee kupiga kazi vizuri zaidi. Nashukuru sana. Mafreelancer wa Vodacom nao waomba wapige kazi. Wapige kazi, wasifanye uzembe. Uhakika wa kwenda South Africa ni mkubwa zaidi. Kikubwa tu wafanye kazi, wapige kazi ili wafanikiwe zaidi.